Moja kati ya watu ambao wanawindwa sana kwa sasa hivi ni nyinyi wanaume. Jamani, sasa hivi wanaume ndio mmekuwa bidhaa adimu. Kila mwanamke anapambana kumpata mwanaume. Sasa hivi wanaume mnatongozwa vibaya sana. Yaani sasa hivi wanaume hampati tabu ya kutafuta wanawake. Wanawake wanajileta tu, wanajirahisisha, wanajilegeza. Yaani sasa hivi imekuwa ni changamoto. Lakini mimi naomba niwakumbushe kitu kimoja wanaume. Katika nyakati za sasa hivi ni nyakati ambazo mnatakiwa kuwa macho sana. Katika nyakati hizi ambazo wanawake wanajirahisisha, wanawake wanajitongozesha, wanawake wanajileta, mnatakiwa kuwa makini sana. Sasa hivi mwanaume, balance tamaa zako. Nakwambia tu ukweli. Yaani nyakati za sasa hivi ni nyakati ambazo wanaume sasa inabidi mwanze kujichunga. Ile ya wanaume tumeumbiwa tamaa sasa hivi mpunguze, kwa sababu sasa hivi mambo ni mengi. Yaani sasa hivi wanaume hali sio nzuri. Yaani zamani bidhaa adimu ilikuwa ni wanawake, lakini sasa hivi bidhaa adimu ni nyinyi wanaume, sasa ndio mnanyang'anyiwa na wanawake. Mimi nasema tu ukweli, wanaume, hizi tamaa sasa hivi mnatakiwa kuziweka pembeni. Sasa hivi mtumie akili zaidi, mfungue macho zaidi, kwa sababu mko kwenye hatari kubwa sana ya kuathirika kiafya au kiuchumi kutokana na hili wimbi la wanawake sasa kuwatafuta nyinyi wanaume. Wanawake wengine wanawatafuta kwa sababu ya njaa, wanawake wengine wanawatafuta ili wapate wanaume. Sasa hivi kuna kurogwa pia. Sasa hivi wimbi limekuwa kubwa sana la wanawake kuwatongoza wanaume. Hili swala wanawake huku ambao tumeolewa tuko kwenye nyumba zetu hatujui. Wewe dada ambaye ni mke wa mtu, hujui kama mume wako anatongozwa. Mume wako anatongozwa mpaka na watu wako wa karibu, watu mnaoheshimiana wako kwenye simu ya mume wako wanamtongoza. Sasa hivi hali ni mbaya. Na ndio maana mimi nitawasihi wanawake, ili mpunguze wimbi la usaliti kwenye ndoa zenu, jitahidini sana kusimamia nafasi zenu kikamilifu. Hizi sio zile zama za kusema wanaume hawatosheki hata uwafanyie nini. Yaani sasa hivi ukizubaa tu mume wako ameshapitiwa. Na sio kwamba sasa hivi wanaume wanajiendekeza tena. No, sasa hivi wanaume wananyang'anyiwa. Yaani akae na wewe wiki nzima umejinunisha huku, huko nje wanawake wanaomhitaji ni kibao wanajiliza. Wewe umebaki huku unaringa. Sasa hivi sio zama za kuringa tena. Sasa hivi ni zama za kila mtu kulinda alichonacho. Kwa sababu hawa ambao wako nje wanang'ang'ana kukipokonya hiki cha huku ndani. Ndio maana unaona nawakumbusha wanaume kwamba wajilinde tamaa sasa, na wao sasa hivi wapunguze, kwa sababu hizi zama sasa sio za kuendekeza tamaa. Hizi zama zimeshakuwa ni mbaya. Hujui wazima wangapi, hujui wazuri wangapi, hujui wabaya ni wangapi wanaokufuata. Haya sasa tukiwaambia wanaume wapunguze tamaa, na nyinyi wanawake punguzeni kuringa kwenye miji yenu. Sasa hivi sio zama hizo. Wewe unakaa hapo kabisa umejiachia, wanaume hata uwafanyie nini hawaridhiki. Hizi zama sio za kuzungumza hivyo. Sasa hivi wanawake wametapakaa huko, yani wewe ukinuna wenzako wanacheka huko, ukisusa wenzio wanakula, mambo yameshakuwa magumu. Mimi nawaambia tu ukweli, wanaume jichungeni, lakini sana sana wanawake, angalieni ndoa zenu sasa hivi. Lindeni sana ndoa zenu, jichungeni sana vitu mnavyovitenda kwenye ndoa zenu, kwa sababu mwisho wa siku wewe mambo unayoanzisha kwenye ndoa yako yanaweza yakaleta matokeo mabaya. Na kibaya sasa hivi mtu akimkamata mume wako kumwachia ni ngumu, na mwingine anamkamata anaenda na kumroga juu. Kwa hiyo usiwe sababu ya mume wako kuanza kudanganyika huko nje, kwa sababu nakwambia tu kweli, mume wako si unamuona anarudi nyumbani kila siku, lakini huwezi kuamini wako wanawake wanamtongoza kwenye simu yake. Hiyo habari una. Waulizeni waume zenu sasa hivi wawaambie hali ya huko nje ni hali gani. Watu wanajirahisisha, watu wanajitongozesha. Yaani wanawake hata ambao huwatarajii sasa hivi wanajirahisisha kwa wanaume. Yaani wanaume wanabaki tu kushangaa, hawa ndio wanawake waliokuwa na aibu, waliokuwa na haiba za kike. Sasa hivi wanawake wenye haiba za kike wanapungua. Kwa hiyo ndugu yangu, weka hapo tu wewe unasema oh, wanaume hawaridhiki hata uwafanyie nini. Mimi nakwambia shauri yako. Siku ambapo mume wako ameondoka, utakapoanza kunyang'anyana na huyo mtu ndio utanielewa. Na hakuna kitu kibaya kama kunyang'anyana na mtu mwenye uchu. Yaani ukianza kunyang'anyana na mtu mwenye uchu, wewe umekwisha. Afadhali sasa hivi ambapo wewe una mamlaka, hao wenye uchu, wewe mwenye mamlaka unaweza ukawazidi. Lakini ukishaacha mamlaka yako mtu mwingine akayapokonya, alafu akayapokonya mamlaka mtu mwenye uchu, utalia. Kwa sababu watu wanaenda kuroga wanaume, watu wanafanya kila kitu kwa wanaume. Sasa hivi hali ni mbaya. Wanawake jichungeni pia. Lindeni ndoa zenu. Simamieni nafasi zenu kikamilifu kama wanawake huko kwa waume zenu. Acheni kuringa, acheni kujirahisisha nyinyi, acheni kurahisisha maisha.
Ukiondoka hata leo mume wako anaweza kapata wanawake wanne wakagombaniana kuolewa naye. Mambo sasa hivi ni magumu. Zile nyakati za wanawake 7 kumlilia mwanaume mmoja, kumwendea mwanaume mmoja ndio zimefika sasa. Na haya yanatimia. Waulizeni wanaume wawaambie ukweli. Mimi nawaambia hali ni mbaya. Hali ni mbaya sana wanawake. Sijui kama mnanielewa. Wewe kama unaishi vizuri na mume wako, jitahidi sana kusimamia nafasi yako vema. Mume wako ni mwanaume mzuri, hakuonyeshi usaliti, hakunyanyasi, hakupigi, hakufanyii chochote. Shikilia nafasi yako kikamilifu. Huku nje sasa hivi vita ni kali. Uko ndani na mume wako, lakini kuna wanawake nje wanapigania mume wako, na hakuna yeyote ambaye amepata nafasi kwa mume wako. Ni basi tu anapigania, kila mtu anataka akamiliki yule mwanaume, kila mtu anataka amkaribie pale. Hali ni mbaya jamani. Maisha yameshakuwa magumu. Zama hizi wanaume ni bidhaa adimu, kila mtu anang'ang'ana ampate wa kwake. Kwa hiyo wanaume, mimi nimewasihi, punguzeni matamanio sasa hivi, mtakufa kabla ya siku zenu. Mtapata wanawake wenye njaa, mtapata viroboto vitawang'ang'ania, mtapata kupe, yani akikung'ang'ania aondoki. Ni kuwa tu makini. Sasa hivi unatembea na mtu bila kutarajia anabeba mimba makusudi ili tu aendelee kukushikilia na huyo mtoto. Njaa imekuwa kali. Kila mtu sasa hivi anatamani mme huko nje. Hali ni mbaya. Yaani uhalisia wa vitu ambavyo watu wanavizungumza na vitu ambavyo vinaendelea huko ni tofauti. Ukikaa ukasikiliza watu wanavyokuambia sasa hivi wanawake hatuna shida na wanaume, utaamini, lakini huko nje hali ni mbaya. Wanaume sasa hivi wote wako kwenye mshangao, wanashindwa kuelewa dunia inaenda wapi, hawa wanawake ni vipi. Sasa hivi mwanaume hana hili wala lile, mwanamke anamwambia mimi nakupendaga sana, we unaringa, we kaka unaringa sana. Yaani ile tabia ya mwanaume kufanya kwa mwanamke, sasa hivi wanawake ndo wanafanya kwa wanaume. Ndio uje kwa mwenzangu na mimi huku nyumbani kwako ulishanuna wiki mbili, ulishanuna mwezi, wewe utoboi. Sasa hivi kila mtu alinde alichonacho. Mimi nakwambia ukweli, linda ulichonacho, hali ni mbaya. Hivi unavyosikia watu wanazungumza sivyo ilivyo huku mitaani. Hali ni mbaya. Mambo hayako kama hivyo unavyosikia watu wanazungumza, mambo ni mabaya. Utasikia wanakwambia sasa hivi wanawake hawana shida na mahusiano, lakini sio hivyo, hali ni mbaya. Wanaume wanang'ang'aniwa huko nje mpaka wanashindwa wafanyeje. Wanaume wana siri, hawasemi tu, lakini huko nje wanatongozwa vibaya mno. Halafu wewe unaanza kumringia ndani ya nyumba. Halafu wewe ukamilishi mahitaji yako ndani ya nyumba, unategemea nini? Wanaume ni watu wa kushawishika siku zote. Kama asipopata thamani yake kwako, ataenda kuitafuta nje. Na sasa hivi watu wa kumpa thamani mwanaume wako kibao huko wamezagaa. Wengine ni matapeli, wengine ni waongo, wengine wana njaa. Kiukweli sio kwamba wanataka kumpa thamani ya kweli, ni thamani ya uongo kiukweli kama tunavyofahamu. Lakini njaa inaweza kufanya chochote kile, huwezi kuamini. Wanawake wana pretend huko nje, akipata tu nafasi ya kumshika mume wako anakuwa malaika mazima. Yaani wewe kumrudisha mume wako tena kwenye maisha yako itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi nawaambia tu kweli, wanaume sasa hivi wanatakiwa kujichunga, lakini pia nyinyi wanawake pia lindeni nafasi zenu. Mimi nawaambieni ukweli, nyie ringeni sana, mjidanganye kwamba wanaume wako wengi. Wako wapi? Wako wapi wewe unakowaona wanaume? Wanaume wengine sasa hivi wanakuwa mashoga, wanaume wengine sasa hivi wanakuwa ving'asti. Yaani wanaume kamili sasa hivi wanaobaki ni wachache. Wengine sasa hivi ni ving'asti, wengine sasa hivi ni mashoga, wengine sasa hivi ndio wao michicha miba. Yaani watu hawaeleweki, mambo ni mabaya. Halafu wewe unapata mume sasa hivi eti unaanza kuringa, sasa hivi hatubembelezi mwanaume. We toka huko nje ukajionee uhalisia. Mimi nakwambia ukweli. Watu nyinyi acheni haya maisha. Haya maisha watu wakiwa wanazungumza mkiwa ndani ya ndoa zenu, hamtajua. Nje huko watu wananyang'anyiana wanaume hata ambao hawajawamiliki. Hivi unaelewa ile kunyang'anyiana mtu? Yaani mnanyang'anyiana mtu kwamba niachie ile nafasi hata kabla wakati mtu huyo hajasema kwamba anamuhitaji nani. Mwanaume hajasema kama anamtaka yeyote, lakini watu wapo wanagombania. Mambo ni magumu jamani. Wanawake, simamieni nafasi zenu. Timizeni wajibu wenu. Simamieni nafasi zenu kikamilifu. Acheni kukaa kwenye huo ujinga. Wanaume hata uwafanyie nini hawaridhiki. Sasa hivi maisha sio ya kupuuzia. Wanaume sasa hivi sio wa kuwapuuzia tena. Yaani kama ulikuwa unawapuuzia zamani, ulikuwa unampuuzia mume wako unamchukulia poa, sio zama hizi. Sasa hivi mume wako mchukulie serious, tena zaidi ya serious. Hali ni mbaya. Mimi nawaambia ukweli kabisa. Japokuwa wanawake huwa mnakasirika, japokuwa wanawake huwa mnasema ni uongo, mimi nawahakikishia. Nendeni nje huko mkaone hali iliyopo huko, mtajionea wenyewe maajabu. Mtajionea wenyewe maajabu. Mambo sio kama mnavyoyaona. Sasa hivi kama umepata baba bora kwenye familia yako, mshikirie.
Usianze kulegalega ukaacha kufanya majukumu yako. Oh, wanaume hawaridhiki. Hali haiko hivyo. Hali ya sasa hivi hairuhusu mwanamke kucheza na mume wako. Hali ya sasa hivi hairuhusu mtu kucheza na ndoa yako. Hali ya sasa hivi hairuhusu mtu kuringaringa kwa mume wako ukaacha kufanya majukumu yako. Sasa hivi ukizubaa tu wenzako wameshanyakua. Yaani sasa hivi mambo ni mabaya. Umemposti tu mume wako, watu wameshamuona, wanaanza kutafuta mpaka namba yake. Watu wanaanza kwenda kumfollow mume wako, watu wanaingia inbox ya mume wako. Hali ni mbaya. Ukiingia inbox, ukienda huku, ukienda huku, message, WhatsApp, wapi, wanawake wanalia, wanataka wanaume. Wewe umekaa hapo kwako unamchezea. Ni kweli mwanaume naye anatakiwa kupunguza tamaa, lakini na wewe usiwe sababu ya mwanaume wako kuingia majaribuni. Usiwe sababu ya mwanaume wako kuingia kwenye vishawishi. Sasa hivi vishawishi ni hivi, ni hivi huko nje. Kwa hiyo mwanaume anakaa anapambana kwa ajili yako, anatoa jasho kwa ajili yako, wewe usimuonyeshe thamani. Mwenzako akipewa hata 2000, namna anavyoshukuru huko nje, mume wako automatic anaanza kuvutiwa kwamba mwanamke si ndo huyu. Ni sawa, haya tunakubali kwamba hao wanawake huwa wanawadanganya, lakini mwanaume kwenye huo wakati yeye hajui habari za kudanganywa. Anapopata mtu anayemthamini, mambo yanabadilika. Anapopata mtu anayemheshimu, mambo yanabadilika. Anapopata mtu mtiifu, mambo yanabadilika. Kwa hiyo mimi nawaambia tu kweli, kuweni makini. Sasa hivi sio zama za kuwapigia tu kelele wanaume. Sasa hivi ni zama na sisi wanawake tubadilike. Tutimize wajibu wetu kama kawaida kwenye familia zetu. Masuala ya kulinga sasa hivi eti uanze kusema oh, wanaume hata uwafanyie nini, sio kwa sasa hivi. Nawaambia kabisa hayo maneno sio kwenye zama hizi, kwa sababu mwisho wa siku ukiichezea hiyo nafasi ukiwa huko nje utalia. Utatamani urudi kwa mume wako ufanye kila kitu ambacho alikuwa anataka ukifanye. Hali sio nzuri wapendwa. Kuweni makini na vitu mnavyovifanya kwenye familia zenu. Lakini pia hata nyinyi wanaume nitarudia kuambia, hali ya sasa hivi hairuhusu wewe mwanaume kuwa mtu wa tamaa sana. Jichunge hata wewe, hali sio nzuri. Mimi nawaza nyinyi wanaume hivi mnafikiria, mnaona kama mimi. Tabia ya wanawake sasa hivi kuanza kuwatongoza nyinyi wanaume imekomaa kiasi kwamba inaleta vitisho. Watu mnaogopa huko nje. Yaani watu inabidi mwanze kuwaogopa sasa hawa wanawake. Huku kujirahisisha ni vipi? Mtu akufahamu, mmejuana tu leo, mmejuana mna siku tatu, mmejuana mna wiki, anaanza kujichekesha chekesha. Mambo yashakuwa magumu. Sasa hivi wanaume hawaombi namba, wanaombwa namba. Mambo hayaeleweki. Kwa hiyo mwanaume shtuka. Sasa hivi hizi sio zama za kuendekeza tamaa. Hizi ni zama ambazo ukipata mwanamke ambaye mnaendana unatakiwa kutulia na wewe uendane naye. Mambo sasa hivi hayaeleweki kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanaotafuta huko nje wengi wana njaa. Mtu akikushikilia anaenda kukuroga na kufanyia chochote kile ili mradi uendelee kubaki kwenye maisha yake milele. Kwa hiyo mimi nawaambia sasa hivi ni zama za sisi wote wawili kuwa makini. Wanandoa wote wawili kuwa makini kulinda ndoa yetu. Mume alinde ndoa na mke naye anatakiwa kulinda, asiwe chanzo cha vishawishi kuingia kwa mumewe. Sijui kama mmenielewa.